Jumapili ya tarehe 16 nilikuja hapa na Nabii Peter Nyaga akasema waliokuwa na uvimbe watoke mbele niwaombee, na mimi nikatoka mbele na akaniombea, na nilihangaika sana hapa mbele. Namshukuru Mungu nimepona, nimeenda hospitalini nimeambiwa uvimbe umeyeyuka. Nimepona.
Mpe Yesu makofi ya shukrani hapo. Ameenda hospitali, ameambiwa uvimbe umefanya nini? Sasa ameleta sadaka ya shukrani. Apigiwe makofi mengine sasa. Unaambiaje wale watu ambao wana uvimbe sasa hivi na leo wanapona?
Naambia wasikate tamaa, waje hapa kwa Peter Nyaga, kuna uponyaji na kila anayeingia hapa anatoka na uponyaji wake.
Kama wewe
Kama mimi nilivyokuja hapa na nikatoka na uponyaji wangu, na leo natoa ushuhuda wangu kwamba nimepona kabisa.
hauna uvimbe,
Sina uvimbe kabisa, na karatasi hii hapa
karatasi ya daktari,
ya daktari
karatasi
Hii hapa tarehe 6 mwezi wa 12 nilienda kupima nikaambiwa sina uvimbe tena, na dokta akanipongeza
ya kwamba uvimbe hamna.
ya kwamba uvimbe hamna tena, na akaniambia kaendelee kutumia panado nyumbani, hauna haja tena kutumia dawa yoyote, kuanzia leo umepona.
Makofi, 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 makofi. Inua mikono, sema amen. Amekuja na mpaka makaratasi kuthibitisha ya kwamba amepona na ana uvimbe kabisa, na ripoti ya daktari hii hapa. Wote mlio na uvimbe na nyinyi mnapona leo, na mtaleta ripoti yenu kama hii hapa. Sema amen. Mungu akubariki sana.